Mtazamaji, leo katika Dira ya Mchana tunaye Bwana Florence Temba kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, akielezea teknolojia ya mikutano kwa njia ya video serikalini. Karibu.
Nashukuru sana.
Kwa nini serikali imeamua kutumia mfumo huu?
Serikali imeamua kutumia mfumo huu kwa sababu ni mfumo ambao unarahisisha kwa haraka kufanya maamuzi, unaokoa muda, watendaji wa serikali wanapata muda zaidi wa kuwahudumia wananchi, na pia tunaepuka baadhi ya risk.
Kwa nini iwe sasa na mifumo imeanza muda?
Ni kweli kabisa kwamba mifumo imeanza muda, na hili si jambo la sasa, kwa sababu kabla ya kusema kwamba tunaanza kuitumia tulishaanza kufanya majaribio na tulianza mwishoni mwa mwaka 2013 baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kama kilivyopangwa, ndivyo tumeanza rasmi.
Na itafanyika katika mazingira gani? Itahusisha maeneo yote nchini ama itakuwaje? Watu waweze kuelewa.
Utaratibu huu utahusisha maeneo yote nchini na hasa utahusu wakurugenzi, katibu tawala wa mikoa na maafisa rasilimali watu katika mamlaka za serikali za mitaa.
Okay.
Na kwa sababu kuna mikoa kama mitatu hivi mipya ambayo iliundwa wakati huu mfumo ushawekwa, haitawanyima wao fursa ya kushiriki katika mikutano kwa njia ya video conference. Kwa maana hiyo watakuwa wanasafiri kwenda katika mikoa ya jirani na wao ili na wao washiriki na kupata kitachokuwa kinawasilishwa.
Je, kuna faida gani katika kufanya mikutano hii ya video kwa wakati huu?
Faida ni kubwa sana. Kama nilivyosema hapo awali, kuna kuokoa muda. Watendaji wa serikali wanapata muda zaidi wa kuwahudumia wananchi. Kama unavyoelewa, wananchi ndo wadau wakuu wa serikali. Pia kuokoa gharama zile za kusafiri na hatari ambazo zinaweza zikatokea wakati maafisa wanasafiri.
Na je, vipi mmejipanga swala hili liwe endelevu?
Hili swala ni endelevu kwa sababu kwanza utaratibu unaotumika ni utaratibu wa vikao rasmi vya serikali. Na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma imetoa mwongozo ambao utakuwa unasaidia maafisa wa TEHAMA katika kuendesha ile mifumo kwenye ofisi za serikali. Endapo itatokea changamoto yoyote, basi watakuwa wanaangalia ule mwongozo umesema nini ili watatue tatizo. Pia upo mwongozo wa matumizi bora, sahihi na salama ya vifaa vya TEHAMA ambao vile vile umetolewa na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ili kuhakikisha basi kwamba hii mifumo inakuwa salama na inatumika kama ilivyopangwa.
Changamoto gani zimeshawahi kujitokeza tangu kuanza kutumika katika mfumo huu?
Changamoto zilikuwa hapo mwanzo, lakini nyingi zimefanyiwa kazi, ndio maana tumetoa huu mwongozo ambao unapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma. Changamoto nyingine ni ambazo haziepukiki, lakini sio za mara kwa mara kama kukatika kwa umeme, lakini bado kuna baadhi ya ofisi ambazo zina nishati mbadala. Kwa hiyo hata umeme ukikatika hauzuii kazi kuendelea, inaendelea.
Sawa, nikushukuru kwa muda.